Nyingine tena nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Makotha JR. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unavyoweza kubeti kwenye kampuni hizi mbili, Betpawa pamoja na Sportybet. Kwenye hizi kampuni mbili kuna option ya 2 up. Yaani unakuta mechi kama hii hapa ya Bayern na Leipzig imeandikwa hapo juu 2, hii ya PSG na huyu Angers unakuta imeandikwa 2, na mechi zingine ambazo wao kama kampuni wameamua kuzichagua kukuwekea hii offer ya 2 up. Naomba nikuelekeze hii bonus. Maana yake sio mechi zote zinawekewa hii offer. Mechi zingine kama hizi chini unavyoweza kuona hapa hazina hii offer. Kwa hiyo mechi ambazo wao kama kampuni wameamua kuzichagua kuwekea hii offer ya 2 up, ni kuonyesha jinsi gani inavyoweza kufanya kazi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel hii, na kuomba uweze kusubscribe hapo ili tuweze kwenda pamoja katika kile ambacho nitakuwa nakieleza. Mfano mechi ya mfano ni Bayern Munich pamoja na RB Leipzig. Hii option ya 2 up kwanza ni option ambayo inakupa wewe mtumiaji, yani wewe mtu ambaye una beti, inakupa ofa ya timu hiyo uliyochagua wewe ikiweza kuongoza tofauti ya goli 2. Naomba mnielewe. Ikiweza kuongoza tofauti ya goli 2, ina maana mkeka wako unakuwa tayari kwenye hiyo mechi imesha win. Hata kama baadaye ikatokea dakika 90 ikapigwa comeback, wewe kwako haitokuhusu. Ikatoa sare haitokuhusu. Kama mwanzo ishapata nafasi ya kuongoza goli 2, tofauti ya goli 2. Kwa mfano kwenye hii ile eneo la nomo hapa, ukichagua namba 1 kama hapa ninavyochagua kwamba Bayern Munich ashinde hii mechi, ikitokea dakika ya kwanza, ya pili, labda mpaka dakika 15 ikatokea Bayern Munich anaongoza goli 2 bila, mimi mkeka wangu utakuwa unapigwa tiki, hii mechi yangu imewini. Sasa baada ya kuongoza dakika hizo dakika 15 akaongoza goli 2, lakini unashangaa dakika 30 ikachomolewa, mara dakika 37 ikapigwa la pili, ikaonekana mzani unasoma Bayern 2 na Leipzig 2. Mara dakika 80 huko likapatikana goli la tatu, na maana Bayern ikana goli 2, Leipzig ikana goli 3. Hapo mechi kaisha, ikaonekana Leipzig ameshinda, kwa maana kwamba amepiga comeback. Hiyo mimi haitonihusu kwenye mkeka wangu, na maana mimi tayari nimeshapata ofa ya kuongoza goli 2 dakika za kwanza. Kwa hiyo mkeka wangu unakomesha tiki, au hauwezi kubadilika tena, japo matokeo yamebadilika kule mbele. Ikitokea sasa nikamchagua yule Leipzig na ikatokea mpaka dakika 15 au dakika 10 akapata goli 2 bila. Umeona? Lakini sasa mpira mkuja kuisha imeisha labda sare ya 2-2. Mimi kwangu haitonidhuru. Ina maana Leipzig alishapata nafasi ya kuongoza tofauti ya goli 2, kwangu imesha wini. Kwa hiyo haitonihusu hizo dakika za 90 ambazo zimebadilika matokeo. Kuna hii kampuni ya Sportybet ina nafasi nayo ya 1 up pamoja na 2 up. Wamekuwekea ofa ya timu utakayochagua ishinde ikipata nafasi ya kuongoza goli moja, goli moja tu, moja bila, tayari kwako inakuwa imesha tiki. Umeona? Mimi naweza nikuonesha hapa jinsi gani inavyoweza kufanya kazi. Ukishaingia kwenye Sportybet hapa pembeni kulia kwako kuna hii imeandikwa 1 up, alafu ikaandikwa tena 2 up. Mechi unazoziona hapa bado hazijapewa hiyo ofa ya 1 up au 2 up, lakini nikichagua kwenye 1 up unaona hata odds zinabadilika hapa. Yaani hizi timu zinabadilika odds. Kabla ya 1 up Kenya ilikuwa na odds 1.96, Madagascar ilikuwa na odds 4.80. Nikichagua 1 up inabadilika na kwa Kenya na odds 1.59, Madagascar na odds 2.80. Umeona? Sasa ikitokea nimechagua Kenya, bwana mimi nataka Kenya ashinde. Lakini kushinda kwake ina maana akipata goli moja, kuongoza goli moja bila, nobi hata dakika moja hata sekunde kadhaa kwamba goli limethibitishwa bana ameongoza 1-0, mimi kwangu mkeka unatiki. Baadaye akija akichomolewa ikionekana 1-1, mimi haitonihusu. Ikionekana mechi imeisha Kenya amefungwa, mimi haitonihusu. Lakini cha kuzingatia tu alishapata nafasi ya kufanyaje, ya kuongoza tofauti wa goli moja. Umeona? Nikimtoa Kenya labda nikamchagua huyu Madagascar ambaye ana odds 2.80 baada ya kupewa ofa ya 1 up. Akipata nafasi ya kuongoza goli moja, 1-0 huyu Madagascar, na maana mimi mkeka wangu unakuwa na tiki moja kwa moja. Ikitokea dakika 90 matokeo yakibadilika, ikiwa sare, ikiwa akifungwa, mimi haitonihusu kwa sababu tayari nishapata nafasi ya kuongoza goli moja. Nadhani utakuwa umeelewa. Lakini sasa Naomba unielewe, sio tu kwamba ikitokea yeye ndo amekuwa wa kwanza kupata goli. Mimi nimechagua hapa Madagascar, nataka ashinde kwenye hii mechi. Lakini pia nimechagua kwenye ofa ya 1 up. Ikatokea dakika ya 5 tu mara Kenya akapata goli. Umeona? Mara dakika 15 hii Kenya kaongeza goli la pili. Na maana hapo matokeo yanasoma 2-2. Alafu sasa kaja kutokea dakika 20 au 25 hivi Madagascar akachomoa, na maana ikawa moja, ikawa 2-1. Kenya anaongoza 2, ana goli 2, Madagascar ana goli 1. Mara dakika 40 huko ikaonekana mzani umesawa, uko sawa. Kenya ana 2, Madagascar ana 2. Bado mimi mkeka wangu hauko sawa, yani bado sijapata matokeo yale ambayo mimi nahitaji ili nifurahie mkeka wangu. Kwa hiyo ili niweze kufurahi, nitakapoonekana Madagascar ataongeza goli la 3. Ina maana itakuwa matokeo yanasoma Kenya na goli 2, Madagascar 3. Mimi tayari mkeka wangu unakuwa tayari umeshatiki. Hata kama ikatokea dakika 90 Kenya akafungwa akaongeza goli, imeisha sare ya 3-3, mimi kwangu haitonihusu, ameshinda goli 4 haitanihusu kwa sababu nishapata nafasi ya kuongoza goli 1. Umeona? Na cha kuzingatia, hizi mechi zenye ofa hii ya 1 up, sio mechi zote zinakuwa na hii ofa. Mechi zingine inakuwa hazina hii ofa. Unaona kama hapa ziko mechi chache tu. Kama hapo unaweza kuona mpaka hapa zimeisha kwa mechi za leo. Ofa yake imeisha hapa, hii yenye option ya 1 up. Nikitoka hapa nikienda kwenye option ya 2 up, na vile vile odds zake ziko tofauti. Kabla ya 2 up Kenya ilikuwa na odds 1.96, Madagascar ilikuwa na odds 4.80. Nikiweka 2 up Kenya ilikuwa na odds 1.90, Madagascar ilikuwa na odds 4.37. Sasa huku nako unaona kuna mechi ziko tofauti. Mechi zimeongezeka kwenye hii option ya 2 up. Yaani mechi ambazo hao kampuni wanaamua kuzipa hii offer ndio wanaziweka, zingine hawachagui kuweka katika kundi hili la ofa hii. Nayo ni vile vile ikitokea Kenya amepata goli moja, labda mimi nimechagua Kenya kapata goli moja, mkeka bado hujatiki. Mara Madagascar akaja akachomoa, mkeka bado hujatiki. Umeona? Madagascar naye akaongeza goli la pili, mimi kwa mkeka ni hali ngumu. Ikatokea Kenya akaja akachomoa, ika 2-2. Mimi bado hali ngumu. Kenya akiongeza goli la tatu, nadhani ukasema 3-3-2. Kwangu bado ni hali ngumu, ila ikitokea ameongeza goli la ngapi? Goli la 4, tayari mimi nitakuwa mkeka unatiki hata kabla filimbi ya mwisho haijapigwa. Lakini kama ikatokea mimi nimechagua Kenya, lakini matokeo yakaisha Kenya ameshinda goli 1-0, mkeka wangu mimi unatiki. Yaani kumpa kushinda lazima unatiki kwa sababu si ameshinda, lakini kwenye ofa ya 2 up haitokuwepo. Yaani naomba unielewe kitu kimoja kwamba hii 2 up pamoja na 1 up inakurahisishia tu wewe mbetiji, yani wewe mtu ambaye umebeti, inakurahisishia mkeka wako kutiki kabla ya mpira kuisha. Yani kabla dakika 90 inakurahisishia mechi yako kuonekana imetiki. Yani mkeka wako umewini kabla mpira kuisha. Basi tofauti na hapo itabidi usubirie matokeo ya dakika 90. Ila ikitokea hii ofa imekukuta dakika 5, dakika 7, dakika 15, dakika 30 huko, dakika 50, dakika 80, mkeka wako unatiki. Sawa. Lakini kama umechagua namba 1, labda umechagua Kenya, wewe umechagua ofa 2 up, lakini matokeo yameisha 1-0, mkeka utatiki, hauwezi kuchanika. Si umempa aliye ulimpa shinde, si ameshinda? Na kama ungempa kwenye option hii ya 1 up, bado wewe unaonekana ulimpa ameshinda. Ile sasa tayari ameshakuwa ameingia kwenye ofa ya 1 up. Ameingia kwenye ofa ya 1 up na kweli dakika 90 mpira umeisha, ameshinda goli 1-0. Kwa hiyo nayo haina madhara. Kwa hiyo ni hayo tu, mechi ni nyingi sana ambazo zimepewa hii ofa. Huku Sportybet hii ofa mpaka uichague mwenyewe. Ukiamua kuikataa hii ofa unaikataa. Ukiamua kuikataa hii ofa unaikataa. Kwa mfano kwenye 1 up siweki na wala 2 up siweki. Mimi nacheza tu kawaida na beti tu kawaida. Umeona hii fresh yani na beti. Lakini nikitaka nataka niingie kwenye ofa ya 1 up, nagusa kwenye 1 up, natembea nazo. Unaona hata odds zinabadilika, kwa naendelea kuchagua tu hivi. Tayari zimekuwa zimeshaingia kwenye ofa ya 1 up. Sasa utofauti wa huku Sportybet kwenye betPawa unakuta tayari wameshaweka, wameshakuchagulia zile mechi na wamekuwekea lazima. Yaani ofa ya betPawa wamekuwekea lazima. Lakini Sportybet unaweza kuikataa ile ofa. Si unaona betPawa moja kwa moja imekuwekea ofa ya 2 up, 2 up, 2 up, mechi ambazo wao wamezitaka. Huku siwezi kukataa. Nikicheza normal tu ujue hiyo ofa ya 2 up ninayo. Lakini kule Sportybet ninaweza kuikataa.
Nikasema sitaki kwenye offer ya 1 up wala 2 up, nacheza tu kawaida kwamba akishinda ameshinda, akiongoza baadaye akipigwa comeback, kama kiwango unachanika unachanika. Kwa hiyo ni hivyo tu. Asante sana, nashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi kwenye video hii, lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Tufurahie jinsi tunavyoweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Unaweza kucomment hapo chini kama una changamoto yoyote kwenye swala la betting na mambo tofauti tofauti, nitaweza kukusaidia pale ambapo nitakuwa napafikia. So shukran sana, thank you.